Mgonjwa anaitwa nani?
Anaitwa Bahati.
Mbona mgonjwa haumwi? Mgonjwa hana matatizo. Alishawahi kuanguka kipindi cha nyuma?
Hatujawahi kumuona akiwa na hali hii.
Hapa nimepima kwenye vipimo vyangu, sioni uchawi wala sioni majini. Hana tatizo lolote.
Mama, kabla hajakuwa hivi dawa alitumia.
Basi mimi nitamsaidia, nitampa dawa rudi kwenye hali yake.
Bahati mdogo wangu, umeshawahi kufikiria kurudi nyumbani?
Abe dada. Bado sijafikiria dada.
Kwa nini hujawahi kufikiria kurudi nyumbani wakati mama nyumbani anahangaika na kazi, kupika, kuosha vyombo, kuchanja kuni? Huoni kama mama tunamkosea?
Sawa dada, lakini naogopa nikirudi nitauliwa.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kosea, kila mmoja anakosea. Hata hao wanaowaza kukuua kwamba umefanya makosa, hata wao wana makosa yao pia. Hebu jaribu kwenda kumuomba mama msamaha, uende ukajishushe. Unajua kikubwa, mdogo wangu Bahati, siku zote mtoto ni mdogo kwa mama. Hata kama ungeota ndevu, ungeota maziwa makubwa, hata kama ungeitwa mama, kwa mama utabaki kuwa mtoto. Jaribu kwenda kumuomba msamaha mama yetu, atakusamehe na atakusikiliza. Ataenda kwa mjumbe akaongee naye, waachane na haya wanayoyafikiria juu yako. Au ulikuwa unaonaje mdogo wangu?
Ni sawa dada, lakini hii ni sheria imepangwa, kila atakayefanya kosa ataadhibiwa.
Oh, kaka huyo. Naona umekuja na kitoweo.
Eh, si unajua mambo ya mtoni haya.
Ah, hadi raha. Aya, kamwandae basi humo ndani. Tupate joto la tumbo hapo kidogo.
Mdogo wangu Bahati, najua umekosea, lakini suluhisho sio kukimbia. Ishi maisha ya kuwa mkimbizi kijijini kwako mpaka lini? Kinachotakiwa urudi nyumbani.
Ni sawa kaka, lakini nashindwa kurudi kwa sababu hiki nilichokifanya. Je, jamii iliyonizunguka itanichukuliaje?
Asiyekosea ni Mungu peke yake, lakini mwanadamu kila siku ni kukosea tu na kuomba toba. Kwa mimi naamini kabisa ukimwambia mama na kuomba msamaha atakusamehe. Utaishi kukimbia mpaka lini?
Lakini aliyenipa mimba mimi simjui.
Nisikilize sasa. Utasababisha niongee sauti ya kaka na nikufokee au nikutukane pasipokuwa na maana. Una miaka mingapi? Wewe ni mtoto, ulibakwa? Wewe ni malaika? Umezaa na Mungu? Badilika, mtaje aliyekupa ujauzito. Emtoka. Toka! Baada ya kusema mtu tuweze kwenda kumuuliza bwana, una mpango gani na ujauzito? Sawa, tumeshautoa ndio. Lakini kijiji kishatangaziwa tayari Bahati na ujauzito. Dada, dada. Njoo.
Kwa nini tena kakaangu?
Ina maana hujui?
Najua.
Sasa hivi wewe unamfanya kazi. Sasa hivi wewe mdogo wako umembadilisha kuwa mfanyakazi. Je, kazi za nyumbani mama anahisi nani anamsaidia? Hivi unahisi asingekuwa na sehemu anapokimbilia asingerudi nyumbani?
Siwezi kumtupa, yule ni mdogo wetu. Hata kama amefanya kosa jamani, mdogo mwingine tunaangalia upande mwingine. Huyu bado ni mdogo, lakini shida ni kiburi.
Ndio nakuuliza, je, ni malaika azae na Mungu? Ana bwana huyu. Acheni kulea utumbo, upuuzi huu. Akaombe msamaha, amtaje bwana huyo.
Tatizo limeshakuwa tatizo. Bahati ameshajulikana alipo. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, arudishwe kijijini kwa bibi yake.
Sasa mjomba, tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya. Haraka iwezekanavyo arudishwe kijijini.